Mtazamaji, leo ni siku muhimu tu katika historia ya taifa hili, lakini nafikiri ni wengi ambao hawaifahamu. Bila shaka ni siku kama ya leo mwaka 1957 ambapo mpiganaji uhuru Dedan Kimathi aliuawa kwa kupigania kujinasua kwa Kenya kutoka kwenye minyororo ya wakoloni. Sasa tunaungana naye Martin Munene ambaye yuko katika sehemu ambapo jamaa na marafiki na pamoja na jumuiya tu ya Wakenya walioko katika kaunti ya Nyeri kuweza kufanya kumbukumbu ya kuuawa kwa kunyongwa kwa shupavu huyu wa Mau Mau miaka 62 iliyopita. Martin Munene, tuarifu zaidi.
Naam, asante sana Nimrod, na kama ulivyosema ni siku ambayo wengi hapa wanaona ni ya muhimu sana, manake wanakumbuka siku ambayo kiongozi wa Mau Mau aliweza kuuawa. Na nataka tu niweze kukueleza tuko karibu na msitu wa Aberdare ambao uko nyuma yangu, na hapa ndipo shujaa huyo wa uhuru aliweza kupigwa risasi, na ni takriban kilomita 10 kutoka mjini wa Nyeri, na watu wamefika kutoka maeneo mbalimbali kutoka hapa nchini. Ukiona upande huu mmoja utaweza kuona magari na watu ambao wameweza kufika hapa ili waweze kushiriki katika sherehe hii ya kumbukumbu. Vile vile kuna watu ambao wako hapa ni baadhi ya jamaa na marafiki wa Dedan Kimathi na pia watu ambao walipigania uhuru, lakini sio tu Dedan Kimathi, na niseme kwamba watu ambao wamefika hapa sio kutoka tu kaunti ya Nyeri, mbali ni kutoka nchi nzima. Na nataka tu nianze kuzungumza na wawili watatu tuweze tu kujua wao kwa nini wamefika hapa. Nitaanza hapa na mwanadada huyu, huyu ni mtoto wa Dedan Kimathi, na nataka tueleze kwa nini wana kumbukumbu hii na wanaona vipi. Nataka ujitambulishe kwa kifupi na utueleze kwa nini mko na sherehe hii na labda Wakenya watarajie nini.
Kwa majina naitwa Evelyn Wanjogu Kimathi. Mimi ni mtoto wa Dedan Kimathi na Mukami Kimathi. Siku ya leo tumefika hapa jamii ya Kimathi na Wakenya wa tabaka mbalimbali tukikuja kukumbuka ile siku shujaa wetu wa uhuru aliponyongwa. Hii ni siku ambao ni siku ya watu wale wa kujitolea kwa sababu ya nchi yao ama wazalendo wale halisi, na ndio maana unaona nyuma yangu niko na familia ya Koitalel Arap Samoei ambayo alisema mzungu hataingia kwa nchi yake, na ndio akakatwa kichwa na kichwa ikaenda Uingereza. Unaona hiyo sasa ni kujitolea kukumbwa. Kwa hii uhuru ya Kenya haikupatiwana na sahani na kijiko. Ilibidi damu mingi sana itiririke, jasho nyingi sana ikatiririka, na ndio maana unaona Wakenya wengi wamekuja kurealize hii uhuru haikutoka tu, sio kupewa tu, tulipewa na mzungu. Na ndio naona tumekuwa tukifundisha Wakenya maana ya uhuru na maana kwa nini vijana hasa hasa walisema mimi nilizaliwa 40, nikalewa 40, nikakua ama nikatahiri 40, nikaoa 40, kifua inaweza pasuriwa mbao. Hiyo ni msemo mkali sana kwa lugha ya Wakikuyu ambao tunaweza kuieneza hata sasa, kuwa watu wanajitolea kusema nchi yetu itakaa hivi. Kwa hivyo sio na mambo na Kimathi peke yake, ni mambo ya kufundisha Wakenya kwamba mnaweza jitolea kwa nchi yenu, mpende nchi yenu, mseme ya kwamba corruption inaweza isha, wizi inaweza isha, sio mambo tu na Kimathi.
Naam, asante. Anasema kwamba wao wanasherehekea ushujaa na anasema kwamba wanaona ni kila mtu anaweza kuwa shujaa akikataa na mambo fulani. Na tukimalizia tu Nimrod, ukiniruhusu nizungumze na mzee hapa, ametoka kaunti ya mbali, yeye atueleze kwa kifupi mbona amefika hapa. Ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze umefika hapa kwa nini kwa kifupi.
Kwa majina naitwa Kansela Christopher Koyoki, natoka kaunti ya Nandi. Mimi ni mojawapo ya Koitalel Samoei, mimi mjukuu yake, na sisi leo tunakuja kusherehekea siku ya Dedan Kimathi ambaye alipigania nchi hii, alimwaga damu mpaka wazungu waliua, lakini hii siku angekuwa siku hii peke yake ama kuwa Nyeri peke yake, ingekuwa Kenya mzima, kwa sababu alijitolewa kwa wananchi wote wa Kenya. Alimwaga damu yake kwa ajili ya wana Kenya. So tunashukuru siku hii ya leo, hakuna kitu kingine ambaye tunakuja hapa, hata maneno ya corruption Hatungetaka kusikia mambo ya corruption katika nchi hii tena.
Naam, asante.
Asante.
Aya, huyu anasema kwamba amefika hapa kutoka kaunti ya Nandi na anasema kwamba wao wanaona ni vyema watu kuwa wakijitolea ili waweze kuhakikisha kwamba nchi inaenda jinsi inavyofaa. Na nataka tu niweze kwa kifupi tu niweze kukuonyesha Nimrod ili Wakenya waweze kufahamu. Ukiona nyuma yangu kuna mlima na kuna msitu na hapo ndani pia utaweza kuona watu ambao wanaelekea kule, na hapo ndipo mahali ambapo Dedan Kimathi aliweza kupigwa risasi na hapo akachukuliwa akapelekwa gerezani na baadaye akaweza kunyongwa. Hivyo basi watu wanafika tu hapa ili waweze kwenda katika eneo lile ambao kwa Kenya ama kwa swa watu ambao wanaishi eneo hili ni mahali patakatifu na mahali ambapo wanaheshimu sana. Hivyo basi wanataka wafike pale wapatiane heshima zao, kisha baadaye wafanye tambiko moja mbili, alafu pia waweze kukumbuka kazi ambayo shujaa ule na mashujaa wengine kote nchini waliweza kufanya kuhakikisha kwamba Kenya itakuwa nchi huru.